Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mussa Azzan Zungu, ambaye pia ni mbunge wa Ilala, amewataka wenyeviti wa serikali za mitaa na watendaji pamoja na wananchi wilayani humo kushiriki katika ulinzi shirikishi na kutoa taarifa kwa jeshi la polisi, hasa katika kipindi wanapoona na kupata taarifa ya vitendo vya kihalifu. Mwandishi wetu Hamisi Suleiman huyu hapa na ripoti kamili.
Bwana Zungu ametoa wito huo wakati aliposhiriki mkutano wa wananchi na viongozi wa kata ya Kisutu uliolenga kuimarisha usalama na doria wakati wote ili kukabiliana na uhalifu, hasa baada ya kuibuka makundi ya vijana wasio na maadili maarufu Panya Road.
Upo na watu wengi wanaumia. Tukishirikiana pamoja kupambana na uhalifu huu tutafanikiwa. Kwa leo hapa kwa pamoja wananchi wamekubali wa kuendeleza ulinzi shirikishi ambao kwa kipindi fulani ulianza kuathirika, sasa unarudi tena kulinda maeneo haya. Wako baadhi ya vijana wakitoka kufanya mazoezi siku za Jumamosi na Jumapili hupita eneo hili, lakini kigezo kama vile wanafanya mazoezi, lakini kumbe ndo wanaanza sasa kupora na kuumiza watu.
Na jangwa kidogo limetutokea hapa, wameonekana vijana wanaleta kidogo, lakini tueleze kwamba wazi ulinzi unaanza na mtu mwenyewe, na kama tulivyosema awali ya yote huko kwamba ulinzi unaanza na mtu mwenyewe, unatakiwa ujilinde, umlinde mwenzio na ulinde Tanzania nzima. Sasa kwa vile ulinzi unatufikia sisi wenye viti wa serikali za mitaa na mimi ndio wenye watu, basi nawahimiza watu wangu wote wa kata ya Kisutu hapa, mitaa yake yote miwili, Mtendeni na Kisutu, kwamba tushirikiane na tuweze kutoa walinzi, tulinde wenyewe au tuwalindishe watu, lakini hawa watu wewe kikomo kwetu sisi.
Pamoja na jitihada za serikali za kusambaza na kupambana na vijana wa Panya Road, lakini tumeona dhima vile vile kama sisi wananchi na sisi tushirikiane kuimarisha ulinzi kama vile ambavyo Katiba ya Jamhuri ya Muungano inataka wananchi wawe sehemu ya kulinda mali na rasilimali za serikali.
Wakati huo huo, mkuu wa wilaya Kigamboni Fatma Nyangasa naye amekutana na wenyeviti wa mitaa na kuwataka kuimarisha vikundi vya ulinzi shirikishi ili kukabiliana na vitendo vya uhalifu.
Swala la ulinzi shirikishi sasa hivi halina mjadala. Nimeweka mfumo mzuri wa ufuatiliaji kwa kila mtaa, na pale utakapolegalega tutajua kuchunguza kwa kina kuna tatizo gani.
Kutuita na kutukumbusha na kusisitiza tuwe makini katika swala zima la ulinzi na usalama, na tuendelee kusimamia swala zima la ulinzi shirikishi katika mitaa yetu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman. Na jumuiya ya wazazi.